Ingekuwa wewe na mimi tungefanyaje mpendwa, wakati sauti iliposikika, agizo zito toka kwa Mungu? Najua kuwa wampenda huyo mwanao Isaka, wampenda huyo mwanao Isaka, lakini nenda hadi Moria umtoe dhabihu kwa ajili yangu. Mwana alitulia akamfunga, kamweka juu ya madhabahu, ndipo alikiinua kisu chake juu tayari kumchinja. Mara sauti toka juu ikamuita, ewe Ibrahimu, ninajua kuwa unanipenda, usimdhuru mwanao. Geuka tazama katika kichaka kile, mwana kondoo huyo, chukua huyo sasa yatosha, unitolee dhabihu. Wakielekea Moria, mwana kauliza swali, moto na kuni vyote tumechukua, ila kondoo yuko wapi baba? Swali zito la gusa moyo, na baba alijua, kwa kuwa Mungu ameagiza, mimi sitoweza kumzuilia. Swali zito la gusa moyo, na baba alijua, kwa kuwa Mungu ameagiza kumzuilia. Mwana alitulia akamfunga, kamweka juu ya madhabahu, ndipo alikiinua kisu chake juu tayari kumchinja. Mara sauti toka juu ikamuita, ewe Ibrahimu, ninajua kuwa unanipenda, usimdhuru mwanao. Geuka tazama katika kichaka kile, mwana kondoo huyo, chukua huyo sasa yatosha, unitolee dhabihu. Ni hakika ya mambo yote tutarajiayo mpendwa, yasiyoonekana wazi kwa macho, ndiyo imani ihitajikayo. Tutafute imani hiyo, na Mungu akitaka, yaliyo furaha ya mioyo yetu tusije tukamzuilia. Tutafute imani hiyo, na Mungu akitaka, yaliyo furaha ya mioyo yetu tusije tukamzuilia. Mwana alitulia akamfunga, kamweka juu ya madhabahu, ndipo alikiinua kisu chake juu tayari kumchinja. Mara sauti toka juu ikamuita, ewe Ibrahimu, ninajua kuwa unanipenda, usimdhuru mwanao. Geuka tazama katika kichaka kile, mwana kondoo huyo, chukua huyo sasa yatosha, unitolee dhabihu. Mwana alitulia akamfunga, kamweka juu ya madhabahu, ndipo alikiinua kisu chake juu tayari kumchinja. Mara sauti toka juu ikamuita, ewe Ibrahimu, ninajua kuwa unanipenda, usimdhuru mwanao. Geuka tazama katika kichaka kile, mwana kondoo huyo, chukua huyo sasa yatosha, unitolee dhabihu.
Tunasemaje kwa Kabuhoro?
Amina.
Tunasemaje tena kwa kwaya ya Kabuhoro? Hawa ni wanakwaya.
Wanaotoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kabuhoro, ikiwa ni moja kanisa linalounda mtaa huu wa Capri Point, wametubariki na wimbo mmoja mzuri kabisa unaosema kabla ya hawa walikuwa kwaya ya Kirumba, hawa ni wazazi wetu waliotuzaa sisi mtaa wa Capri Point, nao wametubariki kwa wimbo mmoja. Na sasa wanaopanda jukwani ni kwaya ya Bubombi.
Kwaya ya Bubombi, kwaya ya Bubombi. Wengi sana tunajiuliza hii kwaya inapatikana wapi ama inatokea wapi? Kwaya hii ya Bubombi inapatikana kanisa la Bubombi, mtaa wa Sakawa, kule Mara Conference mkoani Mara. Na hii kwaya ya Bubombi ndio kwaya yetu rasmi katika kambi hili la mtaa wa Capri Point. Hakika kwaya hii ni kwaya ya ushuhuda, kwani ni kambi la kwanza mtaa wa Capri Point tangu kuanzishwa kwa misingi ya dunia, na hii ndiyo kwaya rasmi kwa kambi la kwanza hapa mtaa wa Capri Point. Tunasemaje kwa kwaya hii?
Amina.
Watatubariki na wimbo mmoja unaosema Bwana Tumehangaika. Mara baada ya kwaya hii ya Bubombi watafuatiwa na kwaya ya Capri Point.
Wanakuja na huu wimbo Bwana Nimehangaika, ni kwa sababu kwa muda wa siku 6 walikuwa hapa na leo katika pumziko pekee la Mwenyezi Mungu.
Amina. Lakini Capri Point watakuja na wimbo unaosema Nira.
Katika nira kuna nini? Usitoke kando ya runinga yako, endelea kukaa hapo hapo ulipo.
Tuzidi kubarikiwa na kipindi hiki cha Karama na Uimbaji.
Amina.
Bwana tumehangaika usiku kwa taabu nyingi bila samaki, ndipo Bwana Yesu akaagiza, zishusheni nyavu zenu, kwa kuwa wewe Bwana umeagiza, tutazishusha mara nyingine. Mara hii wakapata samaki tele, hata wote wakashangaa. Bwana tumehangaika usiku kwa taabu nyingi bila samaki, ndipo Bwana Yesu akaagiza, zishushna.